Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba utajiri na mafanikio unavyovitafuta kwenye maisha yako vimejificha kwenye haya mambo manne. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unahitaji utajiri, heshima na mafanikio. Na hakika umekuwa ni mtu ambaye yawezekana unapambana, yawezekana kila siku, kila wakati unawaza juu ya hicho kitu, lakini at the end of the day haupati matokeo yoyote ambayo yanaendana na kile unachokiwaza. Lakini leo nataka nikwambie kwamba uwezekano wa kupata chochote unachokihitaji kwenye maisha yako inawezekana. Hakika wewe ni wa tofauti. Hakika wewe una siri na nguvu ndani yako ambayo itafungua chochote kile ambacho unakihitaji kije kwenye maisha yako. Kumbuka, utajiri, heshima, mafanikio, kibali, kukubalika na chochote kile unachokihitaji kinapatikana kwenye haya mambo manne. Kitu cha kwanza kabisa lazima ni kuamini kwamba wewe unaweza. Haijalishi ni kelele ngapi zinakuambia huwezi. Haijalishi ni mara ngapi, aidha kuna ujuzi umekuwa unakosa, kuna utaalamu umekuwa unakosa, au inawezekana kuna kelele zinasikika kwamba wewe sasa ubora wako umepungua, wewe huwezi ukafanya jambo lolote. Inawezekana ni wazazi wanaokatisha tamaa, ni ndugu wanaokatisha tamaa, ni jamaa wanaokatisha tamaa, ni marafiki zako wanaokatisha tamaa, kwa sababu wamekuwa wakikuona, wakikujaji na wakikuona kwamba wewe ni dhaifu asiyeweza kufanya jambo lolote. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi uko vipi, haijalishi wanakuona vipi, haijalishi ulikuwa ukijisemea mambo gani ambayo yamekuwa yakikushusha thamani, yakikuonesha wewe huwezi ukafanya jambo, lakini leo anza kufanya. Nataka kuanzisha biashara, anzisha. Unataka kufanya kazi au huduma fulani, anza. Unataka kwenda kuomba kazi, nenda ukaombe. Hakika utapata kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Kitu cha pili ni anza mara moja kubadilika. Kumbuka, kwenye maisha yako huwezi ukapata kile unachokihitaji bila kuiga tabia ambazo zinaendana na kile kitu unachokihitaji. Kumbuka, inawezekana unataka kuanzisha huduma fulani. Kama haujajifunza zile tabia na kukubali kubadilika, itakuwa ni ngumu sana. Let's say unataka utajirike, lakini bado una tabia ya kulewa, bado una tabia ya kuendekeza mambo ya ajabu. Ndio maana nakwambia tabia ukianza kuziiga na kubadilika kuendana na tabia chanya zinazoendana na kile kitu unachokihitaji kwenye maisha, kile kitu kitaanza kuandama na utakipata kwa njia rahisi. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri, anza mara moja ukifanyia kazi, ni fanya bila kuogopa. Unataka kuanzisha biashara, usiogope. Unataka kuanzisha huduma fulani, usiogope. Unataka kuomba kazi sehemu, usiogope. Unataka kuwavuta watu fulani kwenye maisha yako, usiwaogope. Kumbuka, woga ndo chanzo cha umaskini kwenye maisha. Woga ndo chanzo cha kukosa kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Woga ndo chanzo cha kuwa mtu duni na asiye na thamani hapa duniani. Ukianza leo kutoogopa, unafungua milango ya mafanikio, kibali na kupata kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri ni kuwa na mwendelezo usiokoma. Hata kama muda mwingine unahisi umechoka, hata kama muda mwingine unakatishwa tamaa, hata kama muda mwingine unaambiwa wewe haufai, wewe sio wa thamani, hatuwezi, ujuzi wako ni mdogo, huna ufahamu wa kuweza kufanya jambo fulani. Lakini leo nataka nikwambie, una uwezo wa kudumisha maisha yako, una uwezo wa kuiga kitu chochote hapa duniani na kikakuelewa na kikaanza kukudirect kufanya jambo lolote. Usiogope jambo lolote, anza kufanya kwa mwendelezo. Unafanya biashara, usifanye siku ngapi, mbili tatu, ukiona kwamba ileti matokeo ukaacha. Usifanye kazi baada ya siku mbili tatu ukiona upati yale matokeo ukaacha. Kumbuka, kuacha, kugairisha mambo ndo limekuwa ni chanzo cha tatizo ya watu wengi kuwa maskini. Leo nataka uwe tajiri, leo nataka ubadilike, leo nataka uwe mtu wa thamani, na thamani unayohitaji kuwa nayo ni thamani isiyokwisha, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa ukiamua kuzingatia haya mambo manne. Mimi nakutakia mafanikio mema, nakutakia utajiri, heshima, na tengeneza historia ya kudumu hapa duniani ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana. Billionaire Success Academy, be a shining star.
Thank you for watching.